Kanisani, kanisa la PCEA hapa walikuwa wametualika mambo ya mchango ya kuendesha kanisa yao, na tukaona hatuwezi kupita bila ya kuwasalimia. Si ni mzuri? Mimi kwanza nataka niwaambie watu wa Maragua na watu wa Sabasaba, asanteni sana kwa kuwa ni marafiki zetu na washirika wetu. Nakumbuka nilikuja hapa na Mheshimiwa Rais, tukaomba kura yenu, mkatupatia na mkatuongezea maombi, ndio tukatengeneza serikali ya Kenya. Mimi nataka niseme asanteni sana. Watu wa Sabasaba, mnasikia? Nimesema asante sana. Na tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tutatengeneza serikali ya kuga na gwika. Neguo? Neguo kana tiguo? Si tulikubaliana hivyo? Ndio sababu mimi nimekuja hapa Maragua mara nyingi. Nimekuja hapa mambo ya barabara. Nimekuja hapa mambo ya TTI. Nimekuja hapa mambo ya mashule yenu na watoto kusoma. Nimekuja hapa mambo ya kanisa, kwa sababu tulikubaliana hiyo ndio safari tunaenda. Ni kweli? Si ni kweli? Na ndio mimi nataka niwaambie asante sana. Barabara ambayo mlituuliza tujenge wakati tumeanza hii safari, tukaanza tukasema ya kwamba lazima tujenge barabara ya kutoka Makuyu kuja Kamahuha mpaka ikuje hapa Mbombo. Hiyo barabara tumejenga, imekamilika. Ni kweli ama si kweli? Si ni kweli? Tukakubaliana barabara ya kutoka hapa Sabasaba kwenda Kamahuha mpaka Kaharati, na hiyo barabara vile vile inasonga mbele. Tukakubaliana vile vile ya kwamba tutatengeneza barabara kutoka Githembe kwenda mpaka all the way Githembe, iende Karuri, iteremke mpaka ifike Makuyu, na hiyo barabara tumetengeneza, karibu inakamilika. Si ni kweli? Saa hizi tumesema barabara kutoka Samari kwenda Pioneer, saa hii inaendelea kujengwa. Sawa sawa. Na vile vile mmetuuliza barabara ya kutoka Bombo kwenda Maragua Ridge mpaka kwa Thamaki. Hiyo barabara vile vile tutaanza hivi karibuni, tutajenga, tutaweka lami. Neguo, tunaelewana? Na hizo ni baadhi ya barabara tumejenga hapa kaunti ya Murang'a. Tumejenga karibu 650 kilometers ya barabara ya lami in the last 9 years. Tunaelewana? Jambo la pili, tulikubaliana maneno ya stima, lazima tuunganishe kwa watu wa hapa Murang'a. Tulianza 2013. Watu ambao walikuwa na stima hapa Murang'a walikuwa 45,000. Leo tumefikisha 160,000 people connected to electricity in this county. Tunaelewana? Tulisema wakati pia tunabadilisha mambo ya elimu, tulisema Maragua haitabaki nyuma. Technical Training College tulikuwa nayo katika Murang'a County mzima, ilikuwa ni Technical Training College moja. Leo tumejenga six new technical training colleges pamoja na ya Maragua hapa iko tayari. Neguo, tunaelewana? Kwa sababu tunataka kupanga hawa vijana wapate ajira, kwa sababu wasipopata ajira, na njia ya kupanga hawa vijana wapate ajira ni wapate elimu ya ufundi, taaluma zingine pamoja na teknolojia. Tumekubaliana watu wa Sabasaba? Na nimekuja hapa leo ili niwasalimie, Na mimi nataka tukubaliane vile tunaenda mbele pamoja. Si Waswahili wanasema safari ya kesho hupangwa leo? Ama huku Sabasaba mnapanga namna gani? Namna hiyo? Inapangwa namna hiyo? Si mnajua next year tuko na nafasi ingine ya kutengeneza serikali ingine? Nyinyi watu wa Sabasaba muko tayari? Muko tayari? Mumejipanga? Ndio nimekuja nijipange na nyinyi. Si namna hiyo? Nyinyi mnajua. Sawa sawa. Tulipanga reli tukajenga. Mabarabara ndio hizi tunajenga. Stima tumeunganisha na hiyo kazi inaendelea. Technical Training College inaendelea. Lakini mnajua vile vile tulikuwa na mpango wa Big Four. Si mnakumbuka? Ndani ya Big Four tulikuwa tumepanga ajira ya hawa vijana. Ndani ya Big Four tulikuwa tumepanga mambo ya kilimo. Ndani ya Big Four tulikuwa tumepanga mambo ya matibabu, including universal health coverage. Si mnakumbuka hivyo? Lakini hiyo mpango yetu ambayo tungetekeleza from 2018 mpaka saa hizi kidogo ilipata matatizo. Si mnajua hivyo? Wakati ule mtu ya kitendawili alikuja kwa serikali yetu, akalete kisirani, akalete mambo ya kitendawili na ukora, hiyo program yetu ya Big Four ikakwama. Chama yetu ya Jubilee ikasambaratika. Si namna hiyo? Si chama ya Jubilee imeisha kwa sababu ya maneno ya huyu mtu ya kitendawili? Akatuletea mambo ya rege. Lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, hiyo rege yake Mungu alisimamisha. Yes. Alikuwa anatuambia ati nobody can stop reggae. Akasahau kuna Mungu mbinguni mwenye anaweza kusimamisha reggae. Reggae ilisimama, haikusimama? Ilisimama, haikusimama? Ndio mimi nataka niwaambie ndugu zetu watu wa Murang'a, hata ingawaje, na mimi nasimama hapa mbele yenu, hata ingawaje huyo mtu ametupotezea 4 years akituimbisha mambo ya rege na ukora, mimi nataka niwaambie mwaka ujao, kwa mapenzi ya Mungu, ile ahadi tuliwapatia, mambo ya ajira ya hawa vijana, mambo ya kilimo na universal health coverage, hata kama rafiki yangu Uhuru Kenyatta anaenda kustaafu next year, mimi niko hapa na nitahakikisha ya kwamba hiyo ahadi yetu tuliwapatia lazima tuitimize. Neguo, neguo, kwa sababu mimi ndio nilipanga na Uhuru Kenyatta. Hawa wengine wote hawa hawajui. Si ni kweli? Kwani wanajua? Hawana network, hawana plan, ndio walituletea mambo ya rege. Tunaelewana? Mimi nataka mnisikize vizuri. Mwaka ujao, kwa mapenzi ya Mungu, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, agenda yetu ya kwanza, priority yetu number 1 next year ni kuweka pesa ya serikali bilioni 100 vile tulikuwa tumepanga kwa mambo ya agro processing, value addition, manufacturing, housing, ili tuweze kutengeneza ajira ya hawa vijana wetu wa Kenya. Mimi nauliza nyinyi watu wa Sabasaba, hawa vijana si ni watoto wetu? Si sisi ndio tumewasomesha? Si wengine wako na diploma, certificate na degree? Tusipopanga ajira ya hawa vijana, si hawa vijana tutawapoteza kwa ulevi, mambo ya uhalifu, mambo ya madawa na yale mambo mengine. Mimi nawaambia as a parent, mimi kama mzazi, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, program yetu ya kwanza ni kuweka pesa ya serikali tutafute ajira ya hawa vijana kwanza. First priority. Nyinyi mnanielewa? Wale ndugu zetu wengine wanatuambia ati kwanza twende tupange kubadilisha katiba, Ati tuongeze mamlaka ya viongozi, ati tuongeze vyeo ya viongozi. Mimi ninawaambia jameni, ngojeni kwanza tupange ajira ya hawa vijana, kwa sababu we are at risk of losing our young people unless tuwapangie ajira, wajisimamie, watusaidie kusukuma taifa letu mbele. Mimi nauliza nyinyi watu wa Murang'a, mnataka tuanze na kubadilisha katiba, tuongeze vyeo ya viongozi, ama tupange kwanza uchumi ili vijana hawa wapate ajira? Si tupange uchumi kwanza ili hawa vijana wapate ajira? Tunaelewana? Jambo la pili, mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa Sabasaba. Juzi wakati wa Mashujaa, Rais alitangaza kwamba Wakenya milioni 14 wako blacklisted kwa mambo ya CRB. Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi watu wa Murang'a, tunaweza kweli kuendelea kama taifa kama watu milioni 14 wako blacklisted kwa CRB kwa sababu ya madeni madogo madogo? Kenya inaweza kusonga mbele kweli without 14 million Kenyans? Ndio mimi ninasema ukichunguza hawa watu wamewekwa kwa CRB, 14 million of them ni hawa wafanyabiashara wadogo, hawa mahasla wa huku chini, kwa sababu hawana title deed, hawana logbook, hawana security. Wakikopa wanakopa kwa Fuliza, wakikopa wanakopa kwa Shylock, wakikopa wanakopa kwa predatory lenders. Ndio wengi wao wamesukumwa ndani ya CRB. Mimi nasimama hapa kuambia hivi, next year vile tulikuwa tumepanga, tunaweka kila mwaka bilioni 50 katika micro, small and medium enterprise ili kusaidia biashara ya hawa watu wadogo wadogo ambao hawana mahali ya kukopa pesa, wapate mahali ya kukopa pesa kwa riba ya chini, so that we can lift the ordinary businesses of ordinary people. Nyinyi mnanielewa? Si tuinue hawa watu wa chini kwanza, ama ni aje? Jambo la tatu, mimi nawaambia tulikuwa tumepanga mambo ya kilimo kwa Big Four. Mimi nawaambia next year tunaweka pesa ya serikali kwa kilimo. Mimi nimewahi kuwa waziri wa kilimo, I know what I am saying, ili tuhakikishe ya kwamba kila mkulima anapata mazao ya kutosha na anapata bei ya sawasawa, kama ni chai, kama ni kahawa, kama ni maziwa, kama ni avocado, kama ni hiyo mimea ingine yote, kwa sababu lazima tuanze kuzalisha chakula ya kutosha so that we can begin the process of reducing the cost of living. Tuanze kupunguza gharama ya maisha, ndio kila mtu aweze kununua chakula, tuondoe njaa na tuinue taifa letu pamoja, na kila mkulima aweke pesa kwa mfuko. Watu wa Sabasaba, tunaelewana? Tunakubaliana? Mimi nauliza nyinyi, niko na maswali mbili, mtanisaidia kujibu maswali mbili peke yake. Nyinyi watu wa Sabasaba, mnakubaliana na kitendawili ati twende tubadilishe katiba kwanza? Mimi nauliza nyinyi, mnataka tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Ni katiba ama uchumi? Tubadilishe uchumi kwanza, sivyo? Ndio tupange ajira ya hawa vijana, si namna hiyo? Na tupange biashara ya hawa watu, micro, small and medium enterprise, ama namna gani? Na pia tuweke pesa ya kutosha kwa kilimo, tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoe njaa na mkulima aweke pesa kwa mfuko. Tuanze hapo kwa uchumi. Mnakubali tuanze kwa uchumi? Hebu nione wala wanasema tuanze na uchumi. Sawa sawa. Swali ya pili, mimi niko na swali mbili peke yake. Sasa tukianza hiyo uchumi, mnataka tungojee ile trickle down, tunangojea kutoka juu ama tuanze na huku chini? Tubadilishe, tuanze na huku chini. Kwa hawa vijana wetu tuwapangie ajira kwanza, na tupange biashara ya mama mboga, bodaboda na hawa wa chini kwanza, biashara yao inuke, na tuweke pesa kwa kilimo, tuzalishe chakula ya kutosha kwanza, ndio kila mtu tuinue yande juu. So mnasema tuanze chini, hapa chini, hapa bottom, eh? Bottom.
Alafu tuende up. Bottom alafu bottom alafu yani bottom up. Bottom up. Haya, wapi watu wa bottom up nione hapo watu wa bottom. Nyinyi ni watu wa ajabu sana. Nyinyi ni watu wa ajabu sana. Tumekubaliana? Tumekubaliana watu wa Sabasaba. Mwisho. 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 Sasa nyinyi watu wa Sabasaba, mimi nauliza nyinyi, Waswahili wanasema umoja ni nini? Umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? Tukikubali kugawanywa, chama hii chama ile, tukubali mambo ya ukabila, kabila hii kabila ile, mambo ya dini, dini hii dini ile, si tutagawanyika? Mimi nawaomba, kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nini? Ni nguvu. Nawaomba sote tuungane. Tumekubaliana wabunge 156 tayari tumekubaliana chama ni ile ya kazi ni kazi, ile ya wera ni wera. Mimi nauliza nyinyi watu wa Sabasaba, tutatembea pamoja kwa chama ya wera ni wera, ile ya kuunganisha Wakenya na kuinua biashara ya watu wadogo na kupanga ajira ya hawa vijana. So chama ni wera ni wera. Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! Harambee! Nikisema UDA tunasema wera ni wera. UDA! UDA! Mwisho. Si nyinyi 2013, si sisi ndio tuliungana tukaunda serikali 2013, tukakataa ukabila, chuki na migawanyiko, si tukaunda serikali? Si 2017, si sisi ndio kumera kumera turaku turaku mpaka tukaunda serikali tena 2017, tukikataa ukabila na chuki. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Sabasaba, sisi watu milioni 8 tumeungana, tumeunda serikali 2013, tukaunda serikali 2017, reli tumejenga, barabara hizi tumejenga, sitima tumeunganisha, TTI tumejenga, hata ya Maragua imekamilika. Mimi nauliza nyinyi, ati sasa kuna mtu anaweza kutuambia ati sisi watu milioni 8 sisi wote ati hakuna mtu wa kutuongoza, mpaka wanaenda kukodesha mtu ya kitendawili ati akuja aongoze sisi? Sio ni madharau makubwa sana? Sio ni matusi? Yaani mimi nauliza nyinyi watu wa Maragua, surely watu sisi milioni 8, 8 million people, tumeunda serikali mara mbili, tumejenga reli, tumeunganisha stima, tumefanya hii kazi yote, ati all of a sudden ati sisi wote hatuna akili, ati tumepungukiwa na mpango, mpaka wanaenda kukodesha mtu ya kitendawili, mtu ya kutupa mawe, mtu ya kupanga vile reli itang'olewa, mtu ya kuvunja machama, ati aongoze sisi. Ah, bana, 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 bana. Hiyo ni madharau makubwa sana. Ama ni aje watu wa Maragua? Sio ni mambo ya upuzi? Surely mimi nauliza nyinyi, si tulipanga 2013 tukashinda, tukapanga 2017 tukashinda. Nani anasema kwani hii 2022 ndio itatushinda kupanga? Si tunapanga. Na kama mtu tunashindana na yeye ni huyu wa kung'oa reli, huyu wa kutupa mawe huyu, si tutamumalizia mapema asubuhi. Ama ni aje? Ama mnasemaje watu wa Sabasaba? Si huyu ni mapema? Nani atapatia mtu ya kung'oa reli nafasi ati aongoze nchi? Sasa mimi nauliza nyinyi, si tuliambia huyu mtu amepona? Si mimi nilikuwa Kisumu juzi, si mliona vile alipanga mawe vile nikapiga mawe huko? Sasa mtu aina hiyo ndio anakuja anaongoza serikali. Mnataka mtu ya kujenga ama mnataka ya kubomoa? Si ni ya kujenga? Tumekubaliana? Ni wera ni wera. Si tumejipanga tayari? Si chama ni hii ya wera ni wera? Si mpango tumekubaliana ni bottom up? Si tuko ready? Tuko tayari ama hatuko tayari? Wale wanasema tuko tayari nione kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono.
Kwa hivyo nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! Harambee! Nikisema UDA tunasema wera ni wera. UDA! Haya, niko hapa na Kang'ata wa Marua. Huyo mtu aseme jambo.